Ni imani yangu kwamba hujambo na karibu pote pale ulipo ukiwa unaungana nami katika taarifa mbalimbali, uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa kwa undani za kimichezo zilizochukua nafasi hapa nchini kwetu Tanzania. Na hii ni Dream Online TV. Hakikisha kwamba una subscribe ili kuweza kuhakikisha kwamba unapata taarifa zote zinazowekwa hapa kwa muda mwafaka. Mimi naitwa Kevin Novati. Inaelezwa kwamba iwapo Simba itatwaa ubingwa wake wa tatu mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2019-2020, wachezaji wataogelea mamilioni ya fedha. Najua unataka kujua taarifa hii imekaaje. Ambatana nami moja kwa moja, alafu hakikisha kwamba umesubscribe ili kuwa sehemu ya familia hii kubwa inayopata na kupokea taarifa hizi mbalimbali. Kumbukwe Simba ndo vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na alama 78 kibindoni mara baada ya kucheza michezo 31, huku wakiendelea kupambana kwa kiasi kikubwa kuweza kuona jinsi na namna ambavyo mambo yanakwenda, ikiwa ni pamoja na kufika ama kufikia lile lengo la kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia wakiwa wanapambana kwa kiasi kikubwa pia kuweza kutoa ubingwa wa kombe la FA. Mara baada ya hapo watakuwa wametoa makombe mawili mfululizo ndani ya msimu mmoja 2019 2020, akiwa hayo ndo malengo yao wamekuwa wakiyapambania, na wako mkoani Mbeya na wameshakipiga dhidi ya Mbeya City, walipata ushindi wa magoli 2-0, na wana mchezo dhidi ya Tanzania Prison ambao kama wataushinda mchezo huo watajihakikishia mazingira ya kutoa na watatawazwa kuwa mabingwa kwa mara ya tatu mfululizo kunako Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu huu wa 2019 na 20, na chini ya kocha Sven Vandenbroeck ambaye ameukuta msimu huu katikati akiupokea mikononi mwa kocha Aussems Patrick, na hii amefanya kazi kubwa mpaka hapa alipofika, ikiwa ni pamoja na kukibadilisha kikosi hicho, na mchezaji pekee ama wachezaji pekee walioongezeka katika kikosi hicho mara baada ya Aussems kuondoka ni Luis Miquissone, lakini pia Shiza Ramadhan Yahaya Kichuya ambaye kwa sasa hivi naye anaanza kurejea kwenye kiwango chake. Mamilioni hayo ya fedha ambayo yanatajwa kwamba watayapata mara baada ya kutoa ubingwa huo ni yale ambayo watapewa kutoka kwenye fedha watakazopewa za zawadi ya kutoa ubingwa wao, ambapo itakuwa ni mara ya tatu mfululizo kuweza kufanya hivyo, ambako msimu wa 17 18 18 19 19 20 ndio utakuwa unahesabika hivyo kuweza kutoa ubingwa huo, na itakuwa ni kwa mara ya tatu kama anavyokujuza, na hii huenda ikawa sherehe kubwa kuliko. Na alishawahi kunukuliwa Haji Sunday Manara akisema kwamba atatoa back to back mara 10 ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na kama hili litawezekana basi huenda ikawa ni moja kati ya jambo ambalo linasababisha kuweza kuwafikia Young Africans ambao ni mabingwa wa kihistoria mara 27 Young Africans, na Simba ndo wanaelekea mara ya 21 ambako watakuwa wamebakisha 6, na kama watafanya hizo back to back 10 maana yake watakuwa wamesalia na 7 sasa hivi ambazo itakuwa ni kuweza kuwafikia Young Africans. Nadhani ndo lengo kubwa ambalo alizungumza Haji Sunday Manara, ofisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba. Simba iko katika nafasi ya kwanza kama nilivyokuambia ikiwa na alama 78 mara baada ya kucheza michezo 31 na saka alama 2 ili kutangazwa ama kutawazwa kwa mabingwa, ambako Jumapili itamenyana na Tanzania Prison uwanja Sokoine, na huu ndio moja kati ya michezo inayosubiriwa kwa hamu hata na matajiri wa timu hiyo akiwemo Mohamed Dewji ambaye ameonyesha kuweka hamu na shauku kubwa katika mchezo huo ambao utasababisha wao kuweza kutoa ama kutangazwa kwa mabingwa kwa mara ya tatu mfululizo. Na mara baada ya hapo michezo yote itakayosalia itabidi kila watakapoingia dimbani wao wanapigiwa makofi kama kushangiliwa kama mabingwa waliotawazwa ama mabingwa wapya wa Ligi Kuu Tanzania Bara waliokuwa wameutoa tena msimu wa 18 19 17 18. Wamefanya vizuri sana kunako msimu, wamekuwa na consistency nzuri sana na aina ya wachezaji walionao, lakini mchanganuo wa upo namna hii ambako zawadi za ubingwa Ligi Kuu Tanzania Bara ni milioni kama 87 88 hivi ambazo watapewa wachezaji na viongozi wa benchi la ufundi kugawana ili kuweza pia kuhakikisha kwamba wanaleta motisha, kwa sababu pia tunajua kama watatoa ubingwa huo maana yake Watakuwa ndo wawakilishi wa nchi kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika na ndo wawakilishi pekee kutokea Tanzania. Na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji atatoa milioni 200 kwa wachezaji na viongozi wa benchi la ufundi kama zawadi yake kwa kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Hii ni moja kati ya zawadi ambazo zitawafikia viongozi hao na kuendelea kuongezea chachu ya kupambana na kuhakikisha kwamba timu hiyo inaendelea kufanya vizuri katika michuano mbalimbali, ikiwemo michuano ambayo inakuwa ikishiriki hapa nyumbani Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania, ikiwemo kombe la shirikisho, lakini kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na endapo kama watafanikiwa pia kutoa kombe la FA, itakuwa ni moja kati ya zawadi nyingine zitakazoongezeka, kwa sababu lengo kubwa lao msimu huu, na ikumbuke wako katika hatua ya robo finali na ambako watacheza dhidi yao na Azam, ambako Azam katika msimu huu kunako ligi kuu Tanzania bara amekuwa akiwaonea sana na wamefanikiwa kuweza kuwaonea mara kadhaa, ambako wamekutana kuanzia kwenye ngao ya jamii, mchezo wa kwanza, wa pili, na yote wa Simba wamefanikiwa kupata ushindi licha ya ushindani mkubwa waliopata ama walikutana nao dhidi ya timu hizo. Fedha hizo zingine ambazo wachezaji wa Simba watapata ni milioni 100 kutoka Sports ama Sport Pesa, ikiwa ni matakwa ya kimkataba ambayo Simba pamoja na Sport Pesa wameingia, na endapo akitoa ubingwa ni zawadi watapewa hiyo milioni 100 cash ambayo itaingia moja kwa moja na kupewa wachezaji. Kwa kijumlisha fedha hizo utaona ni karibia milioni 400 hivi ambazo huenda wakapewa timu nzima na uongozi, benchi la ufundi kuweza kugawana kama mapambano waliokwisha kuyafanya, lakini mwisho wa siku pia kuongeza chachu katika kuelekea kunako msimu wa 2021, lakini pia kuelekea kunako michuano ya kimataifa na michuano mingine mbalimbali ambayo Simba itashiriki kama sehemu ya timu ambayo ni wakilishi katika nchi mara baada ya kupambana vyema. Mapambano hayo yameonyesha mpaka sasa kufikia hizo alama 78 mara baada ya kucheza michezo 31, na kama watafanikiwa kushinda mchezo wao dhidi yao na Tanzania Prison watafikisha alama 81 ambazo pia zitawapa wigo mpana wa kuona namna gani baadhi ya timu zingine kutokufikia, kwa sababu ukiangalia Azam kabla ya michezo mingine maana yake wana alama zao 58, wanafuatiwa na Young Africans yenye alama 57. Hii ikiwa ni moja kati ya vitu pia ambavyo vinasababisha kutengeneza gepo kubwa kati ya timu hizi ambazo ziko karibu na ziko kwenye top 4 ya ligi kuu Tanzania bara, na hii huenda pia ikawapa wakati mgumu baadhi ya timu zingine pia kuweza kupambana na wekundu wao wa Msimbazi Simba. Lakini Feti Dewji kupitia udhamini wa Mo Energy na Mo Halisi watatoa zawadi ya milioni 75 wadhamini kutengeneza jezi ya klabu ya Simba. Kampuni ya Uhi Sports wao watatoa milioni 50 kama zawadi kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu 2019 2020. Kwa hiyo mpaka hapo unaona kama kuna milioni 500 fulani hivi na inaelea elea, lakini fedha hizo pia zote imedhaminiwa wapewe wachezaji ama imedhamiriwa wapewe wachezaji na viongozi wa benchi la ufundi. Hesabu imekuwa jumla ya milioni kama 512 hivi, wachezaji wa Simba 29 na viongozi wa benchi la ufundi 11, jumla yao ni 40. Kila mchezaji na kiongozi wa benchi la ufundi atapata kama milioni 12.8 ikielekea milioni 13. Ni fedha nyingi kweli kweli kuipata kwa wakati mmoja, ambayo hii unapewa kama zawadi tu, sio kwamba ni jambo lingine lolote lile, na hii wataipata mara baada ya kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Najua Simba wataingia na hasira kubwa, kasi kubwa, malengo makubwa katika mchezo dhidi ya Tanzania Prison wa Jela Jela, ambao pia waliwapa tabu katika dimba la taifa hapa Dar es Salaam katika mchezo ambao ulichezwa wa kwanza kabla huu ambao unaenda kuwa marejeano, na wakatoka sare nadhani katika mchezo huo waliocheza wa kwanza dhidi yao na mafande hawa wa magereza Tanzania Prison. Ukizungumzia pia kuhusiana na mambo mbalimbali, wakati akizungumza katibu mkuu wa Simba Arnold Kashembe amesema kuwa mpango wao mkubwa ambao wameweka kama uongozi na mkakati ambako pia wamekubaliana, amesema tunakubaliana kuona namna gani tunaweza kufanya ili kwa sasa mambo bado tunasubiri kuweza kuona kuwapa zawadi wachezaji. Utatolewa taarifa kamili hivi karibuni, lakini kwa sasa bado hatujakamilisha shughuli nyingine za michezo yetu kuhusu zawadi, ni mpaka pale ambako tutakubaliana na kuona namna gani tunaweza kufanya ili kwa sasa anasema mambo bado, kwa sababu wanasubiri kuweza kutawazwa kwa mabingwa, lakini pia Kuwa katika hiyo ramani, kwa sababu unaweza ukataja kwa mabingwa mambo yakapinduka. Unajua mchezo ni dakika 90 na mara zote soka halitabiriki kwa sababu kila unayekutana naye ni mpya kutokana na hali na namna mtakavyokutana naye kwa siku hiyo. Unaweza ukakutana na timu ambayo imejipanga zaidi yenu na ikawa na matokeo bora zaidi ya yale ya kwenu. Kitu ambacho kitaongeza chachu katika mchezo huo ni kile ambacho timu pinzani itaingia nacho, na huenda mchezo huo ukawa mgumu kuendana na namna ambavyo timu itakuwa imejipanga, na hili ni moja kati ya jambo ambalo binafsi naliona linaweza kuwa sababu binafsi ya kuona namna ya kuweza kufikia katika hili ambalo Simba wamelidhamiria katika mapambano yao. Inaelezwa kuwa iwapo Simba watatoa ubingwa huo kama nilivyokueleza, ni kwamba wataogelea mamilioni ya fedha kutokana na kile ambacho kimetajwa na kusanyo ama idadi ya fedha hizo pia ukizijumlisha ama kujumuisha zinafikia zaidi ya milioni 512, kitu ambacho pia ile kuongeza nafasi ya hizi timu kuweza kupambana na kuona namna ya kuweza kuyafikia hayo mafanikio ambayo kwa kiasi kikubwa ndio yanayopambaniwa hapa. Na timu ambazo ni top 4 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania bara ni Simba wanaongoza kunako msimamo huo wakiwa pale kileleni mwa msimamo wakiwa na alama 78 kama nilivyokujuza hapo awali, lakini wanaofuatia ni Azam ambao wana alama 58 ikiwa ni tofauti ya alama 20 dhidi yao na Simba mara baada ya kucheza michezo 31. Young Africans wako nafasi ya tatu mara baada ya kucheza michezo 31 na alama 57. Nafasi ya nne ni Namungo ambao wana alama 55 ikiwa ni tofauti ya alama 23 dhidi yao na Simba wanaongoza msimamo huo. Nafasi ya tano ni Coastal Union ambao wako nafasi ya tano mara baada ya kucheza michezo 31 na alama 48. Nafasi ya tano ni JKT Tanzania na saba ni Police Tanzania ambao na wenyewe pia wame maintain kuwa katika nafasi hizo wakiwa na alama zinazofanana 47 47. Lakini nafasi ya 8, nafasi ya 9, nafasi ya 8 ni Kagera Sukari wenye alama 44. Nafasi ya 9 ni Biashara United kutoka kule Mara Musoma wakiwa na alama 43. Lakini Tanzania Prison ambao wanakutana na Simba kutoka pale mkoani Mbeya wana alama 42 wakiwa nafasi ya 10 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hawako pabaya sana, wana uwezo wa kufanya lolote katika mchezo huo. Lakini Ruvu Shooting kunako nafasi ya 11 wana alama 41. Lakini nafasi ya 12 ni Mtibwa Sukari, Mtibwa Sugar wakiwa na alama 37 kutoka pale mji Kasoro Bahari Morogoro. Lakini pia nafasi ya 13 ni Mwadui kutoka pale Shinyanga wakiwa na alama 37, ambako kwa nafasi ya 13 mara baada ya kucheza mchezo 31. KMC wako nafasi ya 14 mara baada ya kucheza michezo 31 na alama 30 ama 36. Lakini nafasi ya 15 ni Ndanda Football Club kuelekea pale Mtwara Mtwarani wakiwa na alama 31 na mchezo dhidi ya Simba hawa mara baada ya Simba kumalizana na Tanzania Prison. Nadhani mchezo utakaofuata utakuwa ni huu pale Mtwara ambako ana alama 35 akiwa nafasi ya 15. Nafasi ya 16 ni Lipuli Football Club ambayo inataka kujinusuru kutoka kushuka daraja ikiwa na alama 34 ikiwa nafasi ya 16. Lakini nafasi nne za chini ya 17 ni Alliance yenye alama 33, lakini nafasi ya 18 ni Mbeya City yenye alama 30 ikiwa pia wana hali mbaya kweli kweli. Lakini Mbao Football Club iko nafasi ya 18. Timu zote za Mwanza kama zinapitia wakati mgumu na huenda zikashuka daraja zote zisipoangalia. Nafasi ya 18 wana alama 26. Singida United ndio wanaoburuza mkia hawa mara baada ya kucheza michezo 31 wana alama 15.